Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mtazamaji wa Elikunda TV, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Hapo Juni 6 kulikuwepo na taarifa kuhusiana na kifo cha TB Joshua ama nabii kutoka nchini Nigeria, na mhubiri huyu kutoka Nigeria kwa jina kamili ambayo ni Temitope Balogun almaarufu TB Joshua alifariki dunia Juni 5, na ingekuwa kama angeweza kutimiza siku hadi kufikia Juni 12 angekuwa ameadhimisha miaka 58 ya kuzaliwa kwake, lakini kwa bahati mbaya aliaga dunia siku ya Jumamosi tarehe 5 Juni, wiki moja tu kabla ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Kinachowashangaza wengi ni kwamba TB Joshua alikuwa amesema kuwa hatosherehekea siku yake ya kuzaliwa, na katika ujumbe wake alieleza kuwa katika video aliyoweka katika mtandao baada ya kutangazwa kwa kifo chake, Joshua alionekana akijiimbia wimbo Happy Birthday, ambao katika video hiyo alielezea kwamba mwaka huu hakuwa na nia ya kusherehekea siku hiyo kwa sababu hakufurahia yote yaliyokuwa yakitendeka duniani. Alisema, haitakuwa rahisi kwangu kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu watu wengi wanahangaika duniani. Huzuni zao na hofu zao zipo nami, hivyo basi siku hiyo itakuwa ni saa ya sala na kufunga, na tusiwasahau watu wanaohitaji msaada wetu. Aliongeza kwamba kulikuwa na siku zake nyingi za kusherehekea kuzaliwa kwake, na watu mbalimbali wamemuomboleza katika mitandao ya kijamii, lakini nabii ama TB Joshua alizungumza katika mkutano wake ambao ulirushwa moja kwa moja kupitia runinga yake ya Emmanuel TV na kueleza kuwa kila kitu kina wakati wake. Tunapokuja hapa kuomba, tunarudi nyumbani baada ya kuomba. TB Joshua alikuwa ni mmoja wa wahubiri maarufu ambao alijulikana kwa utabiri wa matukio yajayo ambao mengi waliona kama ni taarifa za moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Huyo licha ya kukosolewa mara nyingi sana, hasa mwaka 2014 alikosolewa sana huko nchini Nigeria, lakini pia matukio mbalimbali yaliyoambatana na matukio hayo ni pamoja na kuanguka kwa paa la kanisa lake ambalo liliwaua watu takribani 116. Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua, yeye alizaliwa Juni 12 mwaka 1963 katika mji wa Irigidi huko Aoko, kaskazini mashariki mwa jimbo la kusini magharibi mwa Nigeria. Hii leo mke wake TB Joshua ameweza kuzungumza baada ya kifo cha mumewe na kueleza baadhi ya taratibu kuhusiana na maziko yake, lakini pia na shughuli za uombolezaji. Hii ni Elikunda TV na sisi tutakuletea taarifa yoyote inayotufikia na lile jipya linalokuja kwa wakati wote kuhusu TB Joshua, lakini na wengine wengi na matukio mbalimbali yanayotokea kila wakati. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.